Man, mabibi na mabwana, ni boy wenu Young Vito, na kwa mara nyingine tena nakuja na reaction moja moto ya kuotea mbali msee. Kutoka Uswahilini Bongo tunakuja na Vanny Boy, Rayvanny, Mr. Chui mwenyewe, track inajiita Wababa. Na ukicheki kwenye screen yangu hapa msee, utaona jamaa kitumbo hicho. Hichi kitumbo kimeandikwa Wababa msee. Ni donga fulani, ni kizito fulani, ni mdosi fulani hivi, tumbo imejaa, imejaa hela, imejaa raha, imejaa nyama, imejaa kila kitu yani. Oya, hakuna ubaya kusema mtu amejaza tumbo msee, juu anakula mali yake. Na kuna kitu nzuri kama kukula mali yako, hajaibia mtu msee. Nika sponsor fulani sasa, sijui Vanny Boy anazungumziaje hawa watu wenye tumbo kubwa. Juu nimeona tu track iko titled Wababa, na hii ni kati ya zile ngoma tano ambazo Vanny Boy alikuwa amepromise awali. Awali kwamba atazidrop kwa siku moja. Amezidrop leo Disemba mosi. Kwa mpigo zote msee. Sawa, na hii ni moja wao Wababa. Zile zingine pia tutachambua, but let's do this one first msee, cause nikiangalia kwenye hizo ngoma zenye ametoa ni kama ametoa ngoma sita. Amesema ametoa zile tano zenye alituahidi plus bonus. Sawa, bonus zote tutachambua. So kama mkawa tulia, subscribe ili uzidi kumakinika kimziki msee. Ni audio na tunaifanyia reaction ndani ya Juma DePinbwoy na boy wako Juma DePinbwoy mwenyewe. Oya, ndio hiyo, sikiza Wababa.
Wababa, sindo wababa, wababa, ila twapendwa na vidada.
Okay.
Wababa, sindo wababa, wababa, ila twapendwa na vidada.
Oh. Oh, ni beat ya Liza msee. Yaani hiyo track venye inapiga. Jamaa nakwambia sisi ndio wababa. Sisi ndio mijizee lakini tunapendwa na wadada. Mizichiki, Juma, mijichikidi. Mitoto mitoto mislay queen mipisikali zinapenda mibaba msee. Na yeye anasema sisi ndio mibaba sasa. Sisi ndio wao. And then beat ukisikiza ni kama imepigwa na hadhi ya lingala lingala hivi. So hii ni ya kuserebuka mwanangu. Hii ni ya kutetemesha kiuno kama unayo msee. Cha kufanya ni simple sana. Oya, trouser unaivuta kwa eighth floor huko. And then sasa mababa. Sisi ndio wa baba. Sikiza track man.
Ya kusuka na simu kali, ama unataka duka au kagari, mama wapenda kuzunguka, twende nchi za mbali, ila beba mafuta, huko kuna baridi kali, mtu mzima naita
Okay. Okay. Anaambiwa unataka pesa ya kusukwa ama simu kali, unataka gari ama nini, mtoto anataka kutembea kuzunguka nchi za mbali, beba suka kule kuna baridi kali. Oya. Vanny Boy ashakuwa mbaba msee, anaambia mtoto wa kike yani kila kitu yenye unataka iko. Sikiza msee.
hela ina balaa, hela mfi hazionekani, hela ina balaa, hela mubaba naitwa baby, hela ina balaa, hela uzee hauonekani, hela ina balaa, hela eti kweli na kitambi okompoje utanipa.
Jamaa anasema eti kweli niko na kitambi, si ukija utanipa? Mtoto wa kike anasema lazima nikupe. Anasema hata iwe na tumbo mvi, yani jamaa amezeeka lakini mvi bado hazionekani msee. The white nywele, zile nywele za white hazitoki. Jamaa ako na kitambi lakini mtoto wa kike anampenda hivyo hivyo msee. Yani sasa akitembea hivi ni kijizee na ndo kimebebea mtoto wa kike, katoto ka kike, katoto ka high school maybe katoto ka university. Mzee mwenyewe ako na bibi na watoto wengine wako university, lakini sasa kamekaa sharobaro kamzee. Kamzee ndo kamebeba bagi hivi pochi. Mtoto wa kike amesema mi nayo nayo mzee. Nayo nayo, bora kuna hela. Kitumbo kikifika huko haina issue, mimi nitakupa. Sikiza.
Sura mbaya ila na hela, je utanipa? Ni baba miaka 700 ukiletaga nazivunja chaga. Oh, tuongei.
Mi ukiniletea nazivunja chaga, awe mbaba mwenye ako na miaka 100 na mtoto wa kike anasema mi nitakupa so long as uko na pesa nitakupa, uwe na sura mbovu so long as kuna pesa. Mtoto wa kike anasema atakupa msee. Mambo gani Vanny Boy? Twende.
Utashoboka mwenyewe.
Meza imenoga vinywaji, wejisogeze ulewe. Hatutongozi, weleta namba mwenyewe. Huduma tutazokupa wiki, utaomba uolewe.
Jamaa anasema sisi hatutongozi, hakuna kutongoza msee. We fanya hivi, hiyo namba yako ilete mwenyewe. Ile huduma yenye utapewa wiki ikiisha utatamani uolewe, utasema tu oya, mi mijizee, mi nifanye hata nikiwa bibi wa 10. Niko radhi niwe. Yaani unahudumiwa vizuri, kile kitu yenye unataka unakipata hivyo. So long as we pia wakati wa kupackaging, wakati wa utapeana hivyo hivyo safi. Oya, mijizee hawatakagi kitu yoyote msee. Mtu ako na bibi, wengine wako na bibi watatu, wengine wako na bibi zaidi. Sasa huyu mtoto wa kike anamtakia nini? Si anataka tu kukula vitu hivi. Eti mzee anasema bibi siku hizi amezeeka, yani anataka kuchange diet. Kitumbo kiko hiki. Mimi ndo hizi. Pengine kimekuni, lakini kina pesa, kinakula mtoto pisi kali mzee. Mtoto mwenye mimi mwenyewe nikimuona hivi kumapproach inakuwa ngori, naanza kupiga mahesabu. Tamfanyiaje huyu mtoto wa kike? Lakini mjizee anamuonyesha tu wallet hivi. Mtoto wa kike ameingia box ndani ndani, anapigwa vitu ndani ndani. Mambo gani dunia?
Wababa, si ndo wababa, wababa, ila twapendwa na vidada. Wababa, si ndo wababa, wababa, ila twapendwa na vidada.
Sisi ndio baba, ila tupendwa na vidada.
Masharobalo kazi kujipodoa, ela twaonga sisi. Maslay queen wanatulilia kamfupa kwa fisi.
Eti masharobaro kazi zao ni kujipodoa, ila sisi tunahonga. Yani my young boys, my young blood, mavijana kazi zao ni kujipodoa ili waonekane ma handsome boy nini nini. Lakini wao mababa, oya, hakuna handsome boy, hakuna nini, hakuna pesa iko, pesa ndio inatembea. Anasema ma slay queen wanawalilia kama fisi kwa venye wanalilia mifupa msee. Damn. Sisi ma slay queen wanalilia wa baba, sisi majiba ma young taxi, sisi ma young boys yani, sisi ma young blood, sisi nao tunajipodoa tu ili tuwafurahishe. Oya, utafurahisha mtu mwenye anataka pesa msee, hata ufanye nini? Damn. Mbona life iko hivi? Mbona hao wazee wasikue tu na wazee wao hivi, watu wachie ma slay queen wetu pia tu.
Wanapenda tiketi za Dubai na wengine Parisi. Tukiingia baa machokodo si wanataka pipi. Marenji kuonga tuogopi.
Oya, umesikia? Wanataka tu wachezeshwe Dubai na Paris. Unajua Paris ndio wanasemaga the city of love. Dubai kule nayo ni kununua vitu kali, pamba msee, pamba. Mtoto ukisikia anaenda Dubai, unajua pamba msee. Lakini akienda Paris, unajua ni mapenzi msee. Na wakiingia kwa club, unasikia macho yamekodolewa tu, wanataka kitu, wanataka pipi. Tayari msee. Oya, hivyo ndio penye kuko dunia ya leo. Kama huna pesa, jua hata mapenzi imekutoka kitambo sana. Mapenzi inataka mahali kuna pesa man. Mapenzi inaogopa umaskini nowadays. True story bro. Hizi enzi za babako alikuwa sijui na aya. Baba ana kitu lakini mama anamkufia hivyo hivyo. Hizo enzi zilipita msee. Hizo kitambo sana. Zilipita. Sasa mpaka uwe na kitu. Damn.
Ah, tuna baya. Dada kapuku wanageuka bosi. Ah, tuna baya. Tufanye siri siri, waifu mkorofi. Piga picha
Unasikia? Eti dada ashajileta mzee, anasema tufanye siri siri ili kitu isionekane. Yaani mbaba anamwambia oya, wife ni mkorofi kule nyumbani, akijua anafanyaga vitu kama hizi ataniua yule mtoto wa kike, ataniua yule mwanamke, hata yule, so tufanye kwa siri siri. Mtoto wa kike Slay Queen anasema washaona pesa juu ya meza. Fasa mzee pia na fasa fasa, fasa. Oya mzee fasa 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 fasa.
mkono, sura usiniposti. Mtu mzima naitwa baby, hela ina balaa, hela mfia zionekani, Hela ina bala.
Alafu anaambiwa sijui naonyesha mgongo, Sura usiniposti. Yeah, jamaa anakuambia oya, hizi vitu tunafanya chini ya maji, sitaki wife watoto kule italeta balaa. So hata kunipost usinipost, hiyo pesa tuchukua. Pesa.
Baba naipa be, hela ina bala, hela uzee hauonekani,
Hela ina balaa, hela.
Ni kweli na kitambi, okompo je utanipa? Sura mbaya ila na hela je utanipa? Ni mubaba, miaka 700, ukiletaga nazivunja chaga.
Nitakupa.
Watu ongei, utashoboka mwenyewe. Meza imenoga vinywaji, wejisogeze ulewe. Hatutongozi, weleta namba mwenyewe.
Mwenyewe.
Huduma tutazokupa wiki, utaomba uolewe. Wa baba, sina wa baba, wa baba, ila twapendwa
Hizi inanikumbusha ngoma fulani fulani, jamaa moja Chibudenga kula anapigaga na Koffi Olomide ngoma fulani fulani hivi. Ndo mitindo hizi. I hope hapa kutakuwa na dance video ikitoka itakuwa ni kuselebuka vibaya sana hizi vitu. Lingala lingala hizi.
vidada. Wa baba, sina wa baba, wa baba, ila twapendwa na vidada. Nipe uno la wazee la kipedeshe, nipe uno la wazee, watoto wazuri wa kushoboke.
Eti nipe uno la wazee. Watoto wa kushobokee msee, nipe uno la wazee, yani ile la kipedeshe. Sasa kiuno ya wazee inakuwa kwaje? Kiuno ya wazee ni pesa tu mwanangu. Kwani naweza tingiza kuliko yangu? Sidhani mwanangu, ni pesa tu ndio wametushida nao. Anasema nipe hiyo uno la wazee uone venye watoto wanakuzimikia vibaya sana. Watoto wanakufia kiuno cha mzee. Wanasemaga eti mzee oh amezeeka nini nini. Pesa ndio kila kitu, pesa inaosha uzee. Pesa inaosha umaskini. Pesa inaleta ukijana kwa mwili. Pesa inakuja na mapenzi. Pesa ndio inakuja na starehe. Sawa mzee, pesa ndio kila kitu. Pesa ndio sabuni ya roho, inaosha, inatakasa mzee. Sikiza ngoma.
Nipe uno la wazee la kipedeshe, nipe uno la wazee, watoto wazuri wa kushoboke.
Okay.
Nipe uno la wazee lile la kipedeshe, yani uno la wazee, pisikali tusikushoboke.
Okay.
Nipe uno la wazee la kipedeshe, nipe uno la wazee, watoto wazuri wa kushoboke.
Pende. Yeah. Ndo kivo mwanangu, nipe uno la wakizee, nipe uno la wazee, ile uno la kipedeshe, nipe uno la wazee, wademu wanishobokee, mapisikali wanikufie, wanizimie vibaya. Uno la wazee haina kitu mzee, ni pesa tu. Ndani ya Juma DePinbwoy, hiyo ndio reaction. Ukipenda una like hapo, ukiwa na word yoyote ambayo inakusumbua unaandika kwa comment section hapo, nitaisoma mwanangu. Sawa, and then una subscribe na unatulia. Don't touch the dial man. Hapa nafanyaga ma audio na ma video reactions. Wananiita Young Vito, the voice of young people, mouthpiece ya mahustlers. Juma DePinbwoy, you already know it. Bye bye man.